Tulikuwa wote mwaka jana kwa maana ya 2023 na tupo wote mwaka huu kwa maana ya 2024. Hii inaashiria umetuamini katika kukuletea yale yote yanayolindima katika viwanja mbalimbali vya michezo, hasa kabumbu. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mo Creator na Choice Sport TV. Tunasema hatutakuangusha. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, tutapita kote kukuletea yale yote yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Na leo tuko Vingunguti, tumekuja kuzungumza naye shabiki kindakindaki wa Simba Uchebe Alhabib juu ya maendeleo ya timu yake ambayo ni Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni. Je, Simba na Mwalimu Benchikha imefikia nchi ya ahadi waliokuwa wanaitaka wana Simba? Twende tukazungumze naye tuone ana nini juu ya ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni ambao mpaka sasa kiko Mapinduzi. Unaambiwa Engineer Hersi Said yuko Paris, kapiga picha na Mbappe, kapiga picha na rais wa Paris Saint-Germain kwa maana ya PSG.
Parisi. Sawa.
Hili limekaaje hili? Kwamba Mzize tutamwona anaupiga anaubonda kama Mbappe.
Unaumwa nini? Wengi kwanza akaitwa senior taifa yule Mzize.
Unajua anaenda kuchukua hivi kule. Hajaitwa.
Hajaitwa. Kwa nini?
Selection ya coach Anguchi.
Uwezo mdogo shehe. Ukiwa na uwezo wako mdogo watu hawakuiti.
Kama Kapombe naye kwa hiyo ana uwezo mdogo ndio maana
Ndio maana hajaitwa. Na yule ashaitumikia kwanza Kapombe kwanza ashaandika barua toka mapema, mimi sihitaji kuichezea timu ya taifa.
Kapombe ana uwezo mdogo.
Na hii liko wazi miaka mingi.
Ala bibi hiyo barua ameiandika lini? Ule ukweli.
Muda Kapombe kaandika, mimi sitaki kurejea, nimestaafu kabisa, sitaki kurejea timu ya taifa. Na hii ilitokana baada ya Kapombe kupata injury kwenye timu ya taifa, hawakumtibisha. Akarudi huko akapigishwa na klabu yake. Mbona kwa nini mimi sina thamani huko? Kapombe aliandika barua asicheze timu ya taifa. Maana Kapombe hana habari ya hizi. Kwa hiyo Mzize bado ni kijana ambaye inabidi ajitathmini bado. Lakini anaaminiwa na inabidi anapoaminiwa aonyeshe kile alichokuwa nacho.
Ukubwa wa Yanga unaweza ukaongezeka zaidi mara baada ya Engineer Hersi kwenda Paris Saint-Germain.
Sisi Simba, yeye akapiga na baadhi ya akapiga na Mbappe nimeona na rais au sio? Sisi Simba hayo mambo tushapita. Tushapiga picha na watu, yaani si viongozi wetu. Sisi viongozi wetu kabla rais wa FIFA duniani hajatinga Tanzania hapa kwenye mashindano ya UEFA, kuna baadhi ya viongozi washaenda kwenye mafunzo maalum ya mpira na huyo kiongozi na wakapiga naye picha. Sasa wewe ukipiga na rais wa klabu, huyu akapiga picha na rais wa mpira duniani, yupi bora shehe?
Picha sio swala. Huenda Engineer Hersi kaenda kupewa,
Hakuna mchezaji wa kutoka kule, hakuna mchezaji wa kutoka pale, hakuja hapa, hicho kitu hakipo.
sio akaja hapa, huenda ameweza kuchukua ujuzi na elimu ya kuongoza klabu.
Sisi ujuzi Simba washachukua zamani, na ndio maana kuna viongozi waliochaguliwa barani Afrika, lakini kwa Tanzania akatoka Simba Chuageni peke yake.
Lakini nyewe bibi, kama hamna msimamo, mara kadhaa mmesema viongozi wenu wabaya, sasa hivi mnasema viongozi wana ujuzi. Hapa tu dakika chache mmetoka kusema kwamba viongozi wa Simba hawapo kimpira.
Viongozi wetu wa sasa waliokuwepo wanaongoza Simba na naisimamia kauli, na ndio maana juzi tulitoa kwa nanga taifa, sio watu wa mpira.
Wataje viongozi? Ndio maana mna viongozi wa mna Murtaza Mangungu, mna Try Again.
Sina haja, yani wanajijua, wanaongoza Simba, wanayoongoza Simba kwa sasa sio watu wa mpira kama alivyokuwa Askofu marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Yule alikuwa ni mtu wa mpira. Sasa unielewa? Na ndiye kiongozi pekee Simba aliyesimamia kuiongelea Simba. Sisi Simba hatujampata mtu mwenye roho mbaya kama hivyo. Sasa unielewa? Simba hatujampata mtu kama huyo kwa sasa. Tunamhitaji mtu kama huyo. Injinia yule ni kiongozi wa mpira. Mimi nataka nikupe mfano michache.
Hii kauli hebu tuirudie tena ili kila mtu anayetazama Choice Sports aone kwamba mpaka wewe umekubali kwamba engineer ni kiongozi wa.
Nakubali mimi injinia kwangu anapambana. Toka awe rais Yanga anapambana na anaonyesha. Na mchezaji anamwambia utakaoona umecheza chini ya kiwango kwangu wewe haupo. Sasa hatuna kiongozi kama huyo. Chama anakoswa goli. Tunacheza kwenye dabi kwa dabi ya 2022. Marehemu Ansipate amesimama pale anashuka, kwa nini hajafunga goli? Kwa sababu mimi nimekaa jukwani naona anamwambia Chama, kwa nini hajafunga goli? Sio, nielewa? Nafasi umepata, kwa nini hujafunga goli? Chama na Wydad Morocco akapata nafasi, kwa nini hakufunga goli? Chama na Wydad kwa Mkapa 22, 23 na 20 hao. Chama akapata nafasi hajafunga goli. Sio, nielewa?
Kwa nini kufunga? Sisi inabidi apatikane mchezaji unapofanya makosa uwanjani, kiongozi anasimama, kwa nini kufanya hivyo? Sio wewe unalipwa pesa nyingi, tena ni mchezaji wa kimataifa. Ushafahamu? Unalipwa pesa nyingi kuliko mzawa. Kazi uliopewa ndio itumikie hiyo hiyo, sasa ujanja ujanja shehe, watu wanakuwa wanaumia na ile maisha. Shehe, maumivu ya mpira ni mengine. Injinia yule ana uchu na maendeleo. Usipokuwa na uchu na maendeleo huwezi kufikia popote mchana.
Sasa tuanzie hapa kwa injinia na uchu na maendeleo. Kwa nini kipindi mnachagua viongozi msichague viongozi maendeleo? Kwa sababu ni dhamana yenu wanachama wa Simba, kwa sababu kuna mpaka vikao vya bodi, kwa nini msiwafesi mkawaambia
Januari
hii jamaa?
kuna mkutano mkuu, kuna viongozi watatoka. Januari kuna mkutano mkuu Simba pale. Mimi sijawa bado mwanachama, ila na mkutano na chama na nishamiliki kadi za ushabiki mara mbili, na hii mpya iliyotoka na miliki ya ushabiki, kwa bado nauendea wanachama. Wanachama wenye dhamana ya kupiga kura. Kuna baadhi ya viongozi inabidi sisi watupishe, kwa sababu uwezo wa kuongoza Simba hawana. Wao wapo kwa sababu ya maslahi yao, sio kwa sababu kwa maslahi ya klabu. Ushafahamu? Sisi inabidi watupishe. Mimi nakupa mfano mdogo. Kwa hiyo mimi nataka nikutolee mifano Simba na Yanga. Injinia, ni mechi gani ya ligi ambao labda hakuna dirisha dogo wala kubwa umemkosa pale juu na timu yake? Sasa wewe nitajie mimi Simba yangu Murtaza Mangungu umemwona lini pale ambapo yeye ndio inabidi awe mstari mbele kusimamia wanachama wake na klabu yake? Umemwona lini?
Aya, hapa ni kama nilikuwa napataka sana. Miongoni mwa mashabiki wa Simba walishawahi kusema kwamba Simba ikifanya vizuri Alhabibi, lawama sifa wapewi Mangungu, ila Simba inapofanya vibaya lawama na matatizo yote ya Simba anabebeshwa Mangungu.
Sisi singojeni
Hii imekaa.
kiongozi na ndiye kiongozi mkubwa kuliko kiongozi wa bodi ambaye Chageni Mo yeye
Lakini mbona Alhabibi, mbona Simba ikifanya vizuri hakuna nyakati watu wakasema tumpeni Mangungu maua yake, Simba inafanya vizuri.
sisi Mangungu hatuwezi tukampa maua yake kwa sababu kinachoendelea kwake sisi tunakijua, na sisi Mangungu hatumhitaji kweli Simba.
Kwa hiyo nyie mumtaki Mangungu,
Yaani sasa tumtaki kabisa Mangungu. Ukweli ndio huo, mimi sifichi shehe. Simuogopi mtu yoyote, na wakija mimi ushahidi nao. Kwa nini sisi Mangungu hatumhitaji Simba kwa sasa?
Mangungu hamumhitaji kwa nini?
Si kiongozi bora kwetu sisi. Mimi nimekupa mfano ligi ya NBC. Ligi ya NBC ni lini Mangungu utamuona pale na timu yeye? Mangungu utamuona kwenye mechi ambao ni muhimu sana kubwa. Ana ushirikiano na matawi, ana ushirikiano na viongozi wenzake, na mimi ushahidi ninao. Yaani wakitaka ushahidi mimi nawaonyesheni. Kwa hiyo sisi kiongozi kama huyo Simba kwa sasa hivi hatufai,
Kwa hiyo mchawi wa Simba, Simba ilipofika hapa ni Murtaza Mangungu
anatukwamisha mambo mengi ya kimpira, kutofikia malengo tunataka sisi, mengi hatukwamisha.
kama yake.
Shehe, nimekwambia nishaona mtu anaambiwa asile nakala. Sio, naelewa? Nishamuona mtu anaambiwa usile chakula hicho nakala. Ndio mambo yalikuwa Simba pale.
Kwa hiyo timu ikiperform sifa kwa Shageni, kwa Mohamed Dewji, kwa kocha, lakini timu ikikaa vibaya mzigo wa lawama anawapelekea wana.
Yaani sisi tungekuwa na uwezo kwanza kumwibua Mangungu ambaye sasa ndio mwenyekiti wa klabu. Shehe, ukiwa mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa klabu cheo kubwa. Yule ndo anasimamia klabu ya Simba. Yule ndo inabidi abebe majukumu yote ya Simba. Na anabeba majukumu yote ya wachezaji shehe. Mwekezaji yeye akaenda akamweka mtu wake. Ushafahamu? Yeye anamsimamia mali zake. Mali zetu sisi zinasimamiwa na yule mzee Murtaza Mangungu. Akishinda kuzingia itakuwaje? Tutaanguka sisi.
Kwa hiyo Habibi unasema Mangungu akichomoka tu mambo safi.
Haki ya Mungu mimi nakwambia. Mangungu akichomoka tu akaingia mtu wa mpira kama Karua alivyokuwa anaitaka Simba kulikwenda. Nimekwambia Simba sitafika mbali, mpira unataka maamuzi magumu. Mpira unataka kiongozi mwenye maamuzi kama alivyokuwa Sport. Mimi nakutolea mifano kwa marehemu Shehe. Shehe alikuwa na maamuzi hapo na hapo. Ushaelewa? Sio kuwa na mipango ambayo haileti chachu kwenye klabu. Shehe, sisi tutakwama sana kama tuyapata kiongozi wa mpira Simba. Msimu wa tatu sisi hatuna ubingwa. Tuna ngao tu shehe. Msimu ngapi?
Watatu. Yaani taka yeye kiongozi anakufa tu, Mwenyezi Mungu alivyomhitaji. Sisi matatizo yameanzia hapo, matatizo ya usajili yameanzia hapo mpaka leo. Yaani tunasajili kwa kubahatisha.
Kwa Mangungu, nakuuliza hili swali kwa mara ya tatu kwa sababu
Wewe niulize unavyoweza kuuliza, mimi nitakujibu unavyoweza.
Mangungu akichomoka Simba inakaa kwenye
Simba ni bora shehe kwenye uongozi, kwa sababu huyo ni uongozi na yeye ndiye amebeba zamana ya Simba na kabeba zamana ya uongozi Simba. Kwa nini asimu yeye asimu wengine? Si kuna viongozi kibao pale waandamizi? Eh? Kwa nini akasema yeye mara kibao? Na anaongea mimi sio mimi. Mimi anaongea mimi ni shabiki ambaye na uchungu na timu yangu, japo uwezo wa kusajili mchezaji sina, lakini mimi naisupport timu kwa kila kitu ninachokijua. Wewe unanikuta mimi uwanjani napewa hela na kikapu mimi. Jezi nanunua original, kuna mtu ananipa hela. Sio, mnielewa vizuri? Natoka mbali mimi kuisupport Simba, huo ndo shabiki na 95% timu inategemea nguvu ya mashabiki kote duniani, wanachama huwa ni wachache. Mimi nakupa takwimu ndogo tu ndogo. Vingunguti unaiona ina matawi 7. Tawi la kwanza limesajiliwa juzi, ina mashabiki 70 ambao wamepata kadi. Tawi la pili tumepata kadi juzi ambao ni watu 40. Kadi la tatu lina mashabiki 35 nao wamepata kadi zao. Tawi la nne lina mashabiki 40 shehe. Wangapi? Hakuna mwanachama hapo. Tawi moja ndio lina mwanachama mmoja ambao ni tawi langu mimi. Piga takwimu Dar es Salaam nzima na mashabiki wangapi ndio tunakwenda kujaza sisi uwanja ule. Kwa hiyo Simba inahitajika patikane kiongozi. Yaani kiongozi ambaye ana uamuzi, kiongozi ambaye anakuja kuisimamia Simba kwenye tasnia mpira na kufika kwenye malengo tunayotaka sisi. Simba hatujafika kwenye malengo tunayotaka sisi. Sisi tunalilia tufike nusu fainali. Lakini nusu fainali unaifikaje au na wachezaji wa kufikisha pale? Wachezaji uwezo wao umeisha, uhitaji kuachia, unawagangania. Sio, unaelewa? Ili ufike na nusu fainali lazima uwe na wachezaji wenye hai ya juu ya kuweza kufikisha pale. Mfano ni mdogo tu. National Ahly anakwenda Brazil anapigwa goli 5 na Mamelodi, ilibidi angoe benchi ya ufundi. Sio, unaelewa? Kwani mimi nikienda huku nachezea, huyu jamaa pia nyumbani anachezea akangoa aliye benchi. Kwa nini alingoa? Alitaka ufundi wa aliye benchi ya Mamelodi ndio akae nao yeye. Na limemsaidia na wamefanya makubwa, amesimama mpaka anatoka pale Misri akajiuzuru mwenyewe. Mamelodi yule ni timu ndogo tu, lakini leo hii ni timu ambayo inaleta upinzani mkubwa.